Kinyume na ilivyo katika nchi nyingine, Marekani ina sheria ya ukomo wa muda maalum wa kampeni za uraisi. Kwa sababu hii, wagombea urais wa Marekani wanaweza kuingia katika kinyang'anyiro hicho rasmi wakati wowote kabla ya uchaguzi. Wakati kipindi cha kampeni kinatofautiana kwa kila mgombea, wengi wao hutangaza nia ya kugombea msimu wa majira ya joto kabla ya mwaka wa uchaguzi. Mwaka 2016, mgombea rasmi wa kwanza wa urais Republican Senator Ted Cruz aliingia katika kinyang'anyiro hicho siku 596 kabla ya siku ya uchaguzi. Katika uchaguzi wa mwaka 2020, kampeni zilianza hata mapema zaidi. Mdemokrati wa kwanza kujitokeza kugombea katika kampeni ya mwaka 2020, mwakilishi John Delaney aliingia siku 1194 kabla ya siku ya uchaguzi. Katika kampeni za urais mwaka 2024, Donald Trump alitangaza azma yake ya kuingia White House kiasi cha miaka miwili kabla ya siku ya uchaguzi, wakati Rais Joe Biden alitangaza rasmi azma ya kugombea tena mapema ikiwa zaidi ya mwaka mmoja na nusu. Kamala Harris aliingia katika kinyang'anyiro hicho amechelewa, lakini ni kwa sababu ya Biden alijiondoa kugombea siku 107 kabla ya uchaguzi. Matokeo ni kuwa wapiga kura wa Marekani wamechoshwa na kampeni. Asilimia 62 ya Wamarekani walisema mwezi Mei walikuwa wamechoshwa na ripoti za uchaguzi, kulingana na kituo cha utafiti cha Pew. Nchi nyingi nyingine hazina tatizo hili kwa sababu wanaweka ukomo wa muda wa kampeni za uchaguzi kufanyika. Nchini Uingereza, kampeni haziwezi kuanza mpaka kipindi cha vikao vya bunge kimalizike, huku kawaida uchaguzi ukidumu kwa mwezi mmoja. Mwishoni mwa mwezi Mei, waziri mkuu wa Uingereza Rishi Sunak aliitisha uchaguzi mkuu mapema, akitangaza upigaji kura utakaofanyika wiki 6. Pia za uchaguzi Japan ni kati baadhi ya chaguzi zenye masharti zaidi ulimwenguni, huku kampeni zikiwekewa ukomo wa siku 12 tu. Sweden, wakati ukiwa hakuna sheria zenye ukomo wa kipindi cha kampeni, uchaguzi kwa ujumla hudumu kwa miezi miwili. Nchini Ufaransa, kampeni za urais kawaida ni wiki chache. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron aliitisha uchaguzi mdogo wa bunge mwezi Juni, huku duru ya kwanza ikifanyika wiki 3 baadaye. Wakati wa uchaguzi wa Mexico mwaka 2024, msimu rasmi wa kampeni ulianza Machi mosi, miezi mitatu kabla ya uchaguzi kufanyika. Mexico pia ina wiki 6 za ziada za msimu kabla ya kampeni, ambapo wagombea wanashindania uteuzi wao. Wakati wa uchaguzi wa rais na bunge Taiwan mwezi Januari, kampeni rasmi zilifanyika kwa siku 28. Nchini Australia, kampeni za uchaguzi wa serikali kuu kijumla hudumu kwa kiasi cha wiki 6. Na nchini Argentina, kampeni za uchaguzi mkuu mwaka 2023 zilidumu karibu wiki 7 na marufuku ya kutofanya kampeni yalitolewa siku moja kabla ya kupiga kura.